Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Today I'm smiling. It's not bad, but we thank God. I just want to thank the Luck Mom family and what we have done and what we have been doing. I'm updating the case of this men. This is our men from Kenya who was suffering in Saudi Arabia at the park for 6 months. But the Kenyan embassy in Saudi Arabia is just failing us. And that is a reality. So these men, they were at the park for 6 good months. Hadi wakawa watu wa street. Yani wakawa hawana msaada. So one of the ladies mwenye alipita pale akawachukua video wakajieleza. And then this one is called Evanson Kariuki and this is Bashir Mwangala and Said Olunga. So these men, wakati embassy watu walienda huko wakawaambia embassy imetutuma tuwachukue. They have been missing for the last 3 weeks. The moment walienda, watu walienda pale kwa penye walikuwa kwa hiyo park, wakawachukua wakasema ni watu wa embassy. Kenyan embassy in Saudi Arabia, you need to act because we are not going to trust you anymore. Kama mtu atasema ametumwa na embassy and then hao wanaume walipelekwa jela. So I was just smiling because they are alive, that is the reason. But walipelekwa jela wakiwa watatu hivi. So wakati walipelekwa jela, simu zao zilichukuliwa. Ndio maana tulikuwa tunapiga simu, namba zao hazikuwa zinaenda through. Zile mara ya kwanza kwanza simu ilikuwa inaenda through but ikazima. So we didn't hear from them. Sasa tukasema wacha tena tujaribu kusema hapana, watu wetu hawawezi kufia Saudi Arabia. Sasa sisi tukakuwa kwa giza for the last 3 weeks, wamekuwa kwa jela Riyadh. Huyu Evanson Kariuki and Said Olunga ni huyu, wao walitolewa jela wa Riyadh. Wakasema Bashir sijui ako na kesi, wakampeleka jela ingine Jubail. So tunashindwa. Uko na shida, umekaa kwa park for 6 months, hakuna kulipwa, umehangaika, then ukaona tu ni kama utasaidika next, alafu watu wanakuja ati oh, tumetumwa na embassy tuwapeleke embassy, alafu mnamalizia jela. Kenyan embassy, you are just failing us in Saudi Arabia. You are failing us because these men, they have suffered. They have suffered, wamehangaika kwa streets, mumewafunga jela, still they are there in Saudi Arabia because everything they had zili expire. Like ikama ni kama idea huko. So wametolewa jela, they don't know their fate. Hawa wawili tayari. So Bashiri sasa yeye ameenda jela huko Jubail. So hatujui atasaidika aje. This they were drivers, walikuwa wanafanyia kampuni, wakatupwa nje, wakasainishwa, yani bosi wao akasaini vitu za uongo ati they owe the company 15,000 Saudi riyals each. 15,000 Saudi riyals each is not less money. Hiyo ni pesa mingi sana. Hawa ni wazazi wa watoto wenye wanawategemea, wako na mabibi zao nyumbani, watoto wanahangaika na mama zao wakidhani mababa zetu wameenda kutafuta green pastures, but wanahangaika. Wanaume huhangaika sana, by the way, they cry a lot, but huwezi jua, huwezi jua. Kuna wanaume wanateseka Saudi Arabia na hakuna mtu atakwambia. Lakini sasa hawa hatujui sasa kama watarudishwa nyumbani. Kenyan embassy, you need to act because the first time wakati mliona hiyo video, sisi hatuwafanyii kazi. It's your responsibility to take care of those people working in Saudi Arabia. That is your work. Tumejituma tukawaletea information and then you took advantage of these men, mukaenda kuwafunga jela. Now wako stuck bado, hatujui what will happen next. So hao wengine wamesharudishiwa simu zao, but hiyo wapelekwa jela ingine. So una kuwa transferred kwa jela ingine. Huyu amekaa 4 years akihangaika. Huyu anaitwa Bashir, amekaa huko Saudi Arabia for 4 years akihangaika tu, amehangaishwa na hiyo kampuni na saizi wamemfunga jela, hata tujui vile anaweza toka. If you have a way you can get this man out of jail and return him back to Kenya. We need our men back to Kenya because We can make flowers anywhere. We can make flowers anywhere. People are suffering in silence. Watu wanaumia. Watu wanaumia. So we need again, I'm going to share the information of this Middle East agency that took them to Saudi Arabia. We need to push them again. I'm going to share their number on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Let's stand with our brothers. We need to make this world a better place for everyone. We don't need to be like you suffer for nothing. Na ndio mjue tu, this is how people do get mistreated. Men suffer a lot, but they cry inwards. Wanalia kwa ndani, but they are suffering. So these men, unaona hiyo, wewe nataka uvae hicho kiatu, umehangaika kwa street for months, and then ukiona hope, unapelekwa jela, unaenda kuhangaika jela for almost a month. 3 weeks ni almost 1 month. They have been in jail. Na mwingine sasa yeye anasukumwa mbele. Unajua hata Kenya we have different prison centers. Unakuwa transferred from here to here. That is a foreign land. Somebody anahangaishwa for no good reason. Guys, let's combine efforts. We need to push this thing. We need these men to come back. If you see this video, share it out. We need to tag the Kenyan embassy in Saudi Arabia, Foreign Affairs. We need to understand why these men are suffering up to this point. It's not fair at all. It's not fair at all. I can share the link of the last video they were explaining themselves, maybe on my YouTube channel after I share this. I'll just pin the link even on my Facebook page so that people will understand what men go through in silence na huwezi jua. We need to stand with them, please, guys. Thank you so much for supporting me, and let's continue creating awareness and saving lives. If you save a life, that is a win on our side as the Lucky Mum family.